Si bwana, tuko Jangwani kwenye klabu ya Young Africans ambapo msafara ndio unaanzia hapa kutoka Jangwani mpaka Kongo kwenda kucheza Yanga na TP Mazembe Englebert siku ya Jumapili saa 10 kamili za jioni, mchezo ndo utakuwa unachezwa pale. Nipo na mwalimu Yanga ambaye yupo kwenye safari. Mambo vipi?
Ndugu yangu mzima kama ndugu yangu.
Kama kawaida. Uko poa?
Niko poa ndugu yangu. Sasa Manara TV, TV kubwa duniani kwa sasa ni Manara TV. Manara TV tunaenda Lubumbashi. Lubumbashi tuna kazi moja katika mpira wa nchi hii, kwenda kuweka heshima ya mpira nchi hii, kwa sababu timu nyingi za Tanzania zikienda Lubumbashi zinafungwa. Timu za Tanzania zikienda Lubumbashi wanapewa mzigo. Tunaenda kuwachinja Mazembe. Tumemaliza nao uwanja wa Taifa, tunaenda kuwamaliza pale pale Lubumbashi. Yaani tunasema tunakuja Lubumbashi kuonesha mpira ambao Monastiri ambao wamepigiwa, Klabu Africain wamepigiwa, Bamako ambao wamepigiwa. Kwa sababu walipigiwa wao wote, walipigwa kule kwao, mpira mkubwa mno. Huo mpira tunaenda kuhamisha Lubumbashi. Pale Moses Katumbi ndio uje kuiona Yanga kwa mara ya kwanza Lubumbashi. Rais wa Yanga Dr. Professor Engineer A Saidi kaenda Lubumbashi. Tajiri wa mpira duniani kwa sasa Garibu ameenda Lubumbashi. Waziri mkuu wa mashabiki na mimi naenda Lubumbashi. Manara TV nao naenda Lubumbashi. Kaka, Mazembe achomoke. Alafu mechi inachezwa siku ya Jumapili. Yaani watu tushatoka kusali, watu tushamaliza mfungo, tunaenda uwanjani. Tutamshughulikia kama tunavyowashughulikia watu wengine wanavyokutana na Yanga hii. Kaka, Yanga hii sasa hivi sisi hatutaki tushike nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Tunataka twende Lubumbashi kuonesha heshima. Hata tukishika nafasi ya pili au nafasi ya kwanza, tunamtaka yoyote aje mbele tumshughulikie. Brother, Yanga hii msimu huu ikosa medali yoyote ya kafu, medali ya kafu msimu huu au kombe la shirikisho tukikosa msimu huu itachukua miaka karibia 30. Yanga hii ni bora kuliko Yanga yoyote ambayo tongea imezaliwa, tongea ambayo nimeshuhudia. Yanga hii ni bora. Yanga hii haina tofauti na Yanga mwaka 94 ambayo anapiga Simba chuma 4 goli 4-1. Simba anaweka mpira kwa pani. Achana na Yanga ile. Achana ile Yanga mwaka 69 anapiga Simba goli 2-1. Achana na mwaka 70 ambao Yanga anaanza kucheza na Sande Kotoko inadhulumiwa nusu finali. Achana na Yanga hii. Achana ile Yanga kampa tena kina Kesa na goli 2 bila kina Ngoma. Achana Yanga ile. Kampa tena inachukua vikombe vitatu. Yanga hii ni bora kuliko Yanga yoyote. Kwanza ina rais kijana. Ya pili, Yanga hii ina pesa kuliko Yanga Manji. Umeelewa? Yanga hii ina wachezaji bora kuliko wachezaji wao. Yanga hii ina wachezaji wenye medali ya kafu 8. Hakuna timu yoyote kwa sasa barani Afrika katika kombe la shirikisho wenye medali karibia 8 za kafu zaidi ya Yanga. Yaani Kilibanga la 2014. Sawa, ana medali Litombo, si ndio hivyo? Jesus Ducapel Moloko ana medali. Leo Malisa ana medali. Umeelewa sijui? Juma Shabani Sadat Memba ana medali. Umeelewa? Tuisila Kisinda ana medali. Umeelewa? Fiston Kalala Mayele Sniper lina medali. Umeelewa? Hawa wana medali, lakini Tuisila Kisinda kachukua tena medali zingine msimu, kachukua medali nyingine msimu wale uliopita akiwa na Berkane. Niambie timu gani nyingine ambayo ina medali zaidi ya kafu? Blaza, timu hii ndio imefanya mafanikio makubwa kwa timu yote. Timu ambayo ina matokeo bora katika hatua makundi, ardhi ya nyumbani na ugenini, matokeo bora kulinganisha ni Yanga, ambayo Yanga inakaribia mechi tatu ndani ya ardhi ya nyumbani imeshinda. Umeelewa? Tena sio ushindi mdogo, ushindi wa goli 2 plus 2 plus 2 plus. Sasa Yanga hii tunalinganisha na Yanga ipi? Yanga hii ndio bora kuliko Yanga yoyo. Yanga hii tuna kila sababu mwana Yanga. Ukiona Yanga anacheza sehemu gani, ifuate ikaipe support. Ndio maana mashabiki wakubwa unakuta tunaenda kwenye mechi kuu. Kaka, mimi naenda Lubumbashi brother. Naenda Lubumbashi, napita pale, napita Mbeya, nitaenda Lubumbashi, nitapita Goma.
Jamani.
Kaka, nitapita Goma, nitapita Kinshasa, nitaenda Lubumbashi, nitaenda kukutana na Katumbi, nitamwambia Katumbi, Yanga hii ya msimu huu imeshindikana duniani na hela.
Pointi 10, 10, 5, 3. Kuna bato pale ambayo anatafutwa mtu ambaye atakuwa anaongoza kundi lile ili mambo yaweze kukaa vizuri. Unahisi TP wana wasiwasi ujio wa Fiston Kalala Mayele kwenye uwanja wa TP Mazembe Kinshasa pale?
Kwanza anafahamu, yani Mazembe yenyewe anafahamu. Wakiwa pale Sivitali akina Tuisila Kisinda, Jisa Tukapele Morocco, wakina Yaningi, yakina Fiston Kalala Mayele Sniper wanafahamu. Wakiwa Lubumbashi washamtia goli 2-1, washamtia goli 1, wanafahamu huo ujio. Lakini kwa sasa niambie timu ya Kongo, stika gani ameitwa kati ya TP Mazembe? Hakuna. Yaani barani Afrika timu mchezaji ambaye ameitwa kutoka Kongo, striker ni Fiston Kalala Mayele. Hata mfungaji ambaye anaongoza ligi ya Morocco ni Mkongo, hajaitwa, akaitwa Mayele. Umeelewa sasa yake nini?
Tafsiri yake wenyewe Wakongo wanafahamu mchezaji mkubwa nani ni Mayele. Huyo Mayele yuko wapi? Yanga. Yaani Kilibanga la Classroom MVP yuko Yanga. Blaza Azizi Messi Mweusi MVP wa Ivory Coast yuko Yanga. Umeelewa? Aidi Aucho amepewa tuzo juzi, MVP wa Uganda yuko Yanga. Sisi tuna MVP wanne duniani. Hakuna timu ambayo ni MVP wanne duniani zaidi ya Yanga. Sasa kwa nini tusishinde? Yaani Mazembe nataka tumuoneshe mpira jinsi gani Yanga ivyowekeza, jinsi gani Yanga wachezaji wakubwa, jinsi gani Yanga inaweza kufanya jambo lolote katika hizi nini ya nyumbani na ugeni. Kaka Mazembe tumwambie hivi, tunakuja kwenye msitu. Kwenye msitu yoyote tukiweka kwenye msitu lazima apotee. Mazembe ni lazima tuwapoteze. Watake wasitake, Mazembe tuwapoteze. Hiyo ndo Yanga na ukubwa yake huo.
Okay, baada ya hapo mnarudi nyumbani kucheza na Geita Gold. Geita Gold afu kuna dabi pale kama inanukia. Wengi wanasema kwamba inaweza ikawa kama mazoezi hivi.
Dabi, of course, dabi ni kweli, dabi ya sisi. Ndugu yangu Manara TV, nataka nikwambia duniani timu ambayo dabi ambayo inaongoza kwa kufunga mwenzake nyingi duniani ukiacha Zamalek na National, si ndio? Timu ambayo inaongoza kumfunga mwenzake dabi nyingi ni Yanga. Yanga kampiga Simba mara 55 ligi kuu Tanzania bara. 55. Yeye kashinda mara 34. Ndio duniani dabi ambayo Yanga inamuonea zaidi ni yule pale. Ukiachana AS Vita na TP Mazembe. Umeelewa? Ukiachana sio Kaizer Chiefs na nani kwa Afrika Kusini. Dabi ambayo sisi mechi ya dabi sisi hatuna hofu. Wenye hofu ni wao. Ndio maana Mo anakuambia nimeweka bilioni 50, si huyo sajili na nini, lakini ukiuhalisia unaona bilioni 50 hazi. Bilioni 50 mmetabareke. Bilioni 50 mmetasawa dogo. Mtu anakuelewa? Anataka kujiondoa ili akimbie da. Na sisi tumemwambia usijiondoe Mo. Kwenye dabi uwepo. Tukuoneshe sisi ni Yanga nini. Brother, wenye hofu ya dabi ni Simba, sio sisi. Kwa sababu sisi tunafahamu katika uwanja wa Mkapa, ile katika ardhi tunamchinja mara nyingi duniani, tumemchinja mara nyingi ni Simba. Kwa mara nyingi duniani ni Simba.
Mara nyingi.
Na timu ambayo imetupa vikombe vingi duniani ni Simba. Na timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani ni Simba. Mwaka 1968 tarehe 17 mwezi wa 4 tumewapia goli 9 pale Mzizima pale. Kwa timu ambayo tumefunga magoli mengi ni nani? Ni Simba. Sasa Simba sina tuna hofu. Na hiyo mechi ya Simba tunaenda kutangaza ubingwa. Yaani watake wasitake, tunatangaza ubingwa kwao. Tunampiga Kagera, sitakuwa bado mechi mbili. Wao wanaenda kucheza na Ihefu, anadunda na Ihefu.
Mechi mbili.
Sitakuwa bado mechi moja. Mechi moja ya 16 ninamdunda yeye anatangaza ubingwa. Ndio siku hiyo kile kikundi kile cha kiuni kinasambaratika. Kikundi cha familia kile cha Mudi kinasambaratika. Mechi ya Simba ndio mechi ya kutangaza ubingwa. Na ni lazima tumdunde katika msimu huu, kwa sababu tunapomdunda Simba maana yake ndo tunaweka isibati kuwa sisi ndo wakubwa kuliko timu yoyote. Tunapomdunda Simba maana yake tutaambia Afrika timu kubwa katika Tanzania ni ya Baza. Ligi kuu tumechukua, FA tunachukua, Ngao Jamii tumechukua, hii shirikisho tunachukua. Lakini laza ambayo tutapata kubwa zaidi baada ya kumpiga mtani katika ligi kuu Tanzania bara. Sema nikimbia kimbia miaka miwili, kaingia kwenye mfumo, kayakanyaga. Pale kwa Mkapa ni msitu. Ukiingia yoyote sasa hivi kwa Yanga unazama. Kazama Bamako, kazama Monastir, kazama TP Mazembe. Anaenda sasa hivi kuingia kwenye msitu anazama, anaenda kuzama Simba. Tarehe 16 ni lazima azame. Atake asitake. Hata rafiki yangu Farmer Boy kutoka Washington DC anafahamu Minnesota Marekani huyo.
Bwana mwalimu, tusimalize maneno mengi, tuna safari kubwa sana kuelekea Kongo.
Hatari.
Kwa hiyo ukiyamaliza maneno huko mbele utashindwa, au sio?
Kaka, mimi simalizi maneno ambayo nasema leo hapa, nitasema tena mechi na Jumapili. Maneno nitasema leo, nitasema na Jumatatu. Kwa sasa barani Afrika timu kubwa kwa sasa, timu ambayo ni kubwa kwa sasa barani Afrika ni Yanga. Kwa mujibu wa CAF, timu ambayo ina current performance kiwango bora kwa sasa barani Afrika ni Yanga, ina asilimia 98. Ya pili ni AS Vita ina asilimia 90. Timu ambayo imepata matokeo bora katika ardhi ya nyumbani ni Yanga. Timu ambayo inamiliki mpira katika kundi letu ni Yanga. Sasa mimi na sababu gani? Mimi nataka nimwambie Katumbi, sisi ndo Yanga na yule ndo Garibu, tajiri wa mpira katika nchi. Tajiri wa mpira sasa hivi duniani ni mmoja tu, ni Garibu.
Haina noma.
Peke yake. Karibu sana.